Sura ile ya 3 na mstari wa 3. Naweza nikaanzia mstari wa kwanza hadi mstari ule wa Hamedatha Mwagagi. Akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwepo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi malangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme waloketi malangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe huihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hamsujudia, alighadhibika sana, akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani akataka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima na Ahasuero, yani watu wa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani. Bwana tusaidie sana. Mfalme Ahasuero ampandisha cheo Hamani, amempandisha cheo adui wa watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Hapa neno linavyoendelea, ukiendelea kusoma, baada ya hapo kosa alilolifanya Mordekai, alikuwa ameshawaambia kwamba mimi ni Myahudi. Bwana tusaidie sana. Aliwaambia yeye mwenyewe kwamba ni Myahudi. Hamani alikuwa hii habari hajaipata. Bwana tusaidie sana. Lakini wakawa wanaangalia, mbona Mordekai hii tabia ya kumwinamia Hamani na wakati ameinuliwa mbona hana? Wakamuuliza, wewe mbona unaivunja sheria? Lakini Mordekai alikuwa na jambo moyoni, isipokuwa hata kama alijiwahi mapema akasema mimi kabila yangu ni hii. Bwana tusaidie sana. Ukiangalia pale kwa akili za kibinadamu haraka haraka, ili tukio likirudia, unaweza kama ni wewe mfalme nani Hamani akipita, kama ni wewe uko pale, ili siku ziende, utasimama pale, watakuuliza kwa nini huinami? Utasema jamani, mimi nina uti wa mgongo, ili siku zifanyeje? Ziende. Mimi naumwa mgongo. Lakini yeye alikuwa ameshatamka kwamba mimi siinami kwa sababu mimi kabila langu ni Yahudi. Si Yahudi mpaka alishaingia mpaka ikulu. Bwana tusaidie sana. Hamani kazi aliyoifanya, alisema siyo hivyo tu, ni kuwamaliza wote. Nimekaa nikalitafakari hili neno, watu wa Mungu. Tunatangaza wokovu. Tunapotangaza wokovu, tusisahau kwamba, ujue kwamba kwenye wokovu, kwenye mafanikio, Bwana tusaidie sana. Kaa ukijua kwamba kuna adui yako ambaye alishapandishwa cheo. Bwana tusaidie sana. Ukae ukijua, Bwana tusaidie sana. Lakini hapa kuna neno moja ambalo naliona alichokuwa anajivunia Mordekai. Hebu ni mtu mmoja anisomee Waefeso 6:16. Bwana tusaidie sana. Waefeso sura ya 6 na mstari ule wa 16, mstari mmoja tu.
Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale
mtaweza kuizima mishale yote
ya yule mwovu.
Ya yule muovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akasema neno hapa linasema zaidi ya yote, pamoja na vita vyote, muitwae ngao ya imani, ndiyo inayoweza kuzuia yale mashambulizi ya nani? Ya muovu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hapa ukiangalia Mordekai, yeye alikuwa na neno moja kwamba hata iweje, nina imani kwamba Mungu wetu hatatuacha. Hata nikikataa kumuinamia mfalme, nina imani kwamba Mungu wangu, nina imani, kwa sababu neno katika Efeso limesema zaidi ya yote yote, zaidi ya mapambano yote, silaha iliyo kubwa ni imani. Umetangaziwa kufa, una ile neno la imani kwamba mimi sitokufa bali nitaishi. Bwana tusaidie sana. Na imani hiyo huja kwa kusikia. Sasa hiyo imani utakuja kuipataje usipokuja kusikiliza? Kovu, huna silaha hata ndogo. Kwa hiyo ile ule wokovu ulioutangaza wameshajua, mbona huyu hatumuoni kwa waganga? Mbona huyu hatumuoni kwenye matambiko? Mbona huyu hatumuoni huku? Ni nini wanaulizana? Kwa nini hainami? Kwa nini hamsujudii Hamani? Wakagundua ni kwa kuwa ni Myahudi. Nao limeshajulikana kwamba yule haji huku kwa sababu ameokoka. Bwana tusaidie sana. Sasa ngoma inapokuja ni hapa. Usiposimamia lile neno ni kuua familia yako yote. Maana walivyojua kwamba yule ameokoka, watakachokifanya ni kudili sasa na wewe, maana umeshaonyesha hauko pamoja na wao. Kwa watakachodili na ni wewe, watasema tumwache, lakini tumwacha afe na huzuni. Ni kupiga mmoja baada ya mwingine, kugusa lile eneo linalo kuchoma. Unapata taarifa ya msiba mpaka unahisi kuzimia. Bwana tusaidie sana, kwa sababu na huyu alivyogundua kwamba ni Myahudi, alichokitekeleza ni kufyekelea wote. Lakini sasa hakujua kwamba hawa hawajawa Wayahudi Yahudi tu, bali wana neno la Mungu juu yao. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye aliwachukulia kwamba ni wakimbizi tu. Bwana asifiwe sana. Kumbe sio wakimbizi bali ni wakimbirizi. Kuna kitu walichokikimbilia pale. Bwana tusaidie sana. Wamekimbilia na hatima ya kuwa wafalme pale pale. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hapa akasema nitafyekelea mbali wote. Lakini kumbe Haman na Mordekai ana neno zaidi ya yote, mkivaa ngao ya imani. Bwana tusaidie sana. Sasa hivi nyakati hizi tulizonazo ni nyakati za hapa, watu waliobaki ni nyakati za kuchekecha yale masalia. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ni swala, ni hofu, lakini zaidi ya yote tumeambiwa tuvae ngao ya imani. Ni vitisho, kuugua utaugua vizuri tu mpaka unapelekwa unatundikiwa madiripu, lakini kana lile neno imani, sitokufa bali nitaishi. Bwana tusaidie sana. Sitokufa bali nitaishi. Akikuuliza pale pale kitandani, sasa mbona huponi ukifa? Utamwambia we shetani, hata nikifa naenda mbinguni. Kwisha habari. Bwana tusaidie sana. Hata nikifa naenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Imani, imani. Oh, Mungu wako amekuacha. Sasa hivi ndo wimbo shetani anaoutumia. Ukiingia kwenye shida ni Mungu wako amekuacha. Sasa na wewe sasa ukikaa hapo chumbani ukaanza kutafakari eti kabisa ni kweli kabisa. Kweli Mungu ameniacha. Unaona hata wachungaji hawanipigii simu. Unaona hata watu wa ndugu zangu washirika. Unajua kuna kipimo unaweza ukapitia. Unaweza ukapitia kipimo ambacho kabisa yani watu unaona kama vile wamekusahau, na si kwamba wanakuchukia, ila tu Mungu tu amefunika kidogo tu ili kuiangalia imani yako.
Sasa ndio kionekane sasa kile kipimo cha manunguniko na kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukaona kama mtu anakuchukia, kumbe hakuchukii. Unaanza kusema mbona 1 2 3, tena ukisema ndo anashituka, ha, kumbe siku hizi hatusalimiani. Kumbe kilikuwa ni kipimo chako. Sasa wewe ubaki kwenye kiti cha kunungunika, hawanioni, hawanipendi, hawanioni, hawanipendi, hata wanioni, hata wasipokuona, si Mungu wako anakuona. Bwana tusaidie sana. Kwani usiku unapolala unamulikiwa na nani anayekulinda? Kuna zamu, kuna mlinzi anayekuja kwamba mshirika kanisani, niende kulala kwenye nyumba ya fulani na mlinzi. Sasa ya nini unungunike, unamlalamikia mtu? Bwana asifiwe sana. Kwa ile imani ya kumtegemea Mungu inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la mwisho ambalo ningependa pia tukumbushane ni neno lile lile la kitabu kile cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 5 na mstari ule ule wa 6 ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno kitu watu wa Mungu ambacho tumekipoteza, tumepoteza kiu na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mifano ambayo inawezekana hakuna mtu hata mmoja anaweza akatoa uzuru kuhusu swala la kumtafuta Mungu. Nakwambia shetani sasa ametupandikiza hii hali, ile kiu inaenda inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile kiu ya kumtafuta Mungu na kuyatafakari maneno inavyozidi kutoweka, ndipo sasa tunapoanza kutoka nje ya mstari na kutafuta zile baraka za haraka haraka za kwenda kubandikiwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile kiu hatutaki kutafuta, tunataka kutafutiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki kumtafuta Mungu, bali tunataka wengine ndio watutafutie nini? Mungu. Na ninawapenda sana watu wengine sana sasa hivi, na wao walivyoona kwamba sasa watu wanataka watafutiwe Mungu, inabidi nao hawakupi bure, inabidi mbadilishane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mbadilishane. Unamwachia hata 10,000 na yeye ndo anakupa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili ni jambo la kuangalia kiu. Mimi nimeangalia mfano mmoja pale dukani. Mimi nisipokuja kanisani siwezi nikasema kwamba eti nilikosa mtu wa kumwacha dukani. Yaani hilo ndo mimi katika maisha yangu huwa sipendi kuleta visingizio. Dukani pale unachukua kamba unafunga hivi. Ijumatano nilivuta kamba nikafunga mwanzo mwisho, saa 1:30 nikaja hapa nikarudi, na usiku jioni ile ile nikapata mteja. Ijumaa nimemwachia mtu jirani pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nilimtoka asubuhi nilimwachia jirani nikaenda kukagua mashamba. Narudi nafika pale, shetani anaanza kuniambia sasa Jumatano ulienda, Ijumaa hii unataka kuache wazi, lakini anasahau wana alivyo na hila kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Asubuhi wakati wa kwenda kukagua mashamba hakuzungumza na mimi, si sawa? Ila muda ule wa ibada ananionyesha kwamba duka naliacha peke yake kwa muda wa lisaa hili. Haya ni unajua, niwaambie ndugu, yaani unajua shetani anatutega kwa haya mambo madogo.